Imani baada ya kujua walionizunguka ni masnitch. Marafiki wanafiki hawaishi, kila siku wanakufiksi. Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Pole sana ndugu yangu Stano, najua unavyojihisi, ila nashukuru upo salama ndugu yangu.
Mimi niseme tu nashukuru ndugu yangu kwa kuja kuniangalia. Yaani unayemdhania siye, kumbe ndiye. Nilikuwa sijui ndugu yangu kama utakuja kuniangalia, lakini nashukuru kwa kuja kuniangalia.
Usijali ndugu yangu Stano, yote ni maisha, muhimu tunasaidiana kama rafiki. Pole sana ndugu yangu, najua utaendelea vizuri.
Mimi nashukuru ndugu yangu, ila mimi nakumbuka nilikutumia ujumbe zangu nyingi sana ndugu yangu, ila haukunijibu. Simu zangu nyingi tu nilikupigia, ila hujaniregeshea majibu. Na mimi shida yangu nilikuwa nakuomba kazi tu kakaangu, ila leo nashangaa nimekutumia message kwamba nimepata ajali, naona umekuja mbio mbio, kumaanisha zile nyumba zangu zingine zote zilikuwa zafika, hata simu zangu ulikuwa unaona. Ila mimi nashukuru ndugu yangu kwa kuja kuniangalia.
Hapana ndugu yangu, sio hivyo. Si unajua tena masuala ya kazi si mazuri kuahidiana, na si eti nilikuwa sioni SMS zako na ujumbe wako. Sema kaka, kazi zimekuwa adimu sana, nikutoe hofu. Siku utasikia nafuu ndugu yangu, nitahakikisha umepata kazi na maisha yako yatakuwa kama vile yalivyokuwa zamani.
Sawa ndugu yangu Amani, haina shida, wacha inyeshe tuone panapovuja.
Usijali ndugu yangu, kile kitu kitaenda sawa, ila nina imani hiki chakula kimekuachia hapa leo kitakusaidia hizo masiku yanayokuja. Ila wikendi nitafanya juu chini niweze tena kuja kutembelea na kubeba stoki nyingine ya chakula. Mimi ndugu yangu, acha mimi nikuache nikaendelea na mashughuli ya kazi.
Sawa ndugu yangu, mimi sina la kukwambia, nakutakia tu kila la heri kwenye mambo yako. Pahali Mwenyezi Mungu amekupunguzia, basi akuongeze upate na zaidi.
Amina ndugu yangu.
Mimi nasema tu shukrani kwa kuja kuniangalia.
Ah, jirani, kweli una bahati. Ni marafiki wachache kabisa ambayo wana moyo kama wa huyu rafiki yako. Si kwa kile kipeto nimemwona ameingia nacho ndani. Yaani jirani, una bahati kabisa. Natumai huyu ni mtu wa maana sana katika maisha yako.
Wapi jirani? Basi wewe ndo amwona mtu wa maana huyu kijana mdogo, lakini hana lolote huyu.
Ah, jirani, usiseme hivyo bana. Huyu jamaa hana msaada wote katika maisha yako.
Ada gani? Kichi kipeto hiki alicholeta hapa cha chakula. Yaani ungejua vile huu bwana, mimi bana nimepata tabu, nimemtafuta. Mimi nilikuwa na shida yangu ni kazi ndugu yangu, nimemtafuta siku nyingi huyu, amenilenga simu zangu huyu. Nimemtumia message zangu, lakini hakuna kitu. Lakini jana nimemtext tu kwamba nimepata ajali, na umeona mbio mbio ndo ameleta hichi kipeto chake hapa. Urafiki gani wa hivyo? Huu ni unafiki tu. Huyu bwana mdogo unamchukia huyu.
Usiseme hivyo jirani, huenda alikuwa anakutafutia hicho kibarua. Sema mipango ya Mungu haiepukiki, lakini usimwekee dhana hiyo jirani.
Yaani kama kweli angekuwa nitafuta kibarua, haya yote hayangekuwa. Lakini hawa marafiki hawa ni wanafiki sana hao.
Ah, jirani, usijali, bora naleta msosi. Haya mambo mengine wewe potezea tu.
We hujui tu. Maana naona we nawe pia wataka kujiona kofia nani. Sasa we tembea zako, mimi niache nitulie zangu hapa, nitulie tulie, nipumzishe roho. We nenda zako bwana.
Sawa jirani, wacha mimi nijichukue zangu, sije bana nikakuwa adui yako mkubwa kabisa. Zungu mimi nikashindwa kuja hata kuomba chumvi. Bwana Zungu hapa na jirani yangu akashindwa kuja kuomba chumvi, ikawa mambo mengine. Maanake nakujua wewe, roho yako ni korosho kabisa. Mimi wacha nijichukue zangu bana.
Tuwe changanya mbariga huko, acha shobo.
Nimepoteza imani baada ya kujua walionizunguka ni masnitch. Marafiki wanafiki hawaishi, kila siku wanakufiksi. Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Rafiki wa kweli nina sijui. Rafiki wa kweli ni nani sitambui.
Bosi wangu, nimekutafuta ofisi nzima sikuoni. Kumbe umejificha huku. Kwani kuna nini kinakusumbua? Sijakuzoea hivi bosi.
Usijali Sefu, ni majukumu tu ya kazi hapa ndio maana yananiandama. Ndio maana niko hapa najifariji. Vipi? Ile nafasi ya kazi ishapata mtu ama mshaanza mchakato mwingine?
Kama ambayo umejua bosi wangu. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta kwa masuala hayo hayo. Maana kuna vijana wawili wametuma makaratasi yao, lakini CV zao kidogo zinanichanganya bosi wangu. Ndio maana nimekuja hapa ili tusaidiane.
Sawa sawa, umefanya vizuri. Tuende ofisini tukamalize.
Zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Rafiki wa kweli.
Bwana Sefu, hawa naona wako vizuri sana. Hizi CV zao zinaonekana ziko makini sana. Hebu nisaidie hizo barua zingine zikuzipakua nione kama ziko vizuri.
Ah, bosi. Hawa kidogo naona kuna mushkil mahali, naona kuna shida kwenye swala la kielimu kidogo. Ila ni sawa kiongozi wangu. Wewe tujiangalie, maybe kwako tutakufurahisha kidogo.
Vizuri. Hivi tunapata kusema.
Yaani jirani, una bahati kabisa. Natumai huu ni mtu wa maana sana katika maisha yako.
Basi wewe ndo amwona mtu wa maana huyu kijana mdogo, lakini hana lolote huyu.
Ah, jirani, usiseme hivyo bana. Huyu jamaa hana msaada wote katika maisha yako.
Ada gani? Kichi kipeto hiki alicholeta hapa cha chakula, bwana mdogo unamchukia huyu.
Bwana Sefu, hivi nikuulize, katika hizi barua zimekuja hapa, kuna mtu ampata mrejesho labda?
Bado bosi. Ila tulikuwa tunataka tuwajibu kwa pamoja, waliopata kazi na waliokosa kazi, ili turahisishe kazi.
Vizuri Bwana Sefu. Sasa nataka umpigie simu huyu bwana anaitwa Zungu. Nataka kesho aje afanye interview asubuhi na mapema.
Lakini bosi, mimi kama nina kumbukumbu vizuri, huo sio utaratibu wa kampuni yako. Sasa imekuwaje wafanya hivyo?
Sefu, kuna muda mwingine maamuzi Mungu anapanga. Mimi nikatumika kama sababu tu. Sasa wewe fanya kama nilivyokuambia.
Sawa sawa bosi wangu, limeisha hilo. Mimi nitafanya kama ulivyoniagiza.
Rafiki wa kweli ni nani sitambui.